Aha.
Mimi nikatoka pale tena nipo na wanangu wawili tumekokotana, wanangu wananilazimisha nibaki hospitali. Mama, unaenda wapi na hiyo hali? Baadaye tunashindwa kusherehekea mwaka mpya, wewe tutakuwa na heka heka ya kukurudisha hospitali.
Mhm.
Urudi ukae hospitali. Mimi naambia hapana, kuna sehemu mimi nitaenda, lakini hospitali nitafanyaje?
Mm.
Nitarudi mwenyewe, hata msiwe na mashaka, nitarudi.
Mm.
Sasa nikawa nipo mbishi, yule mwanangu amemwambia yule mdogo wake wa kike, hebu kwanza toka niongee na mama.
Mm.
Yule alipotoka tu yule akaja akanivaa, ananipiga mabusu, ananipa mahaba. Tena saizi ananiita mama, tena ananiita mpenzi wangu.
Tena. Mm.
Ananiambia naomba basi unisikilize. Kama wewe unanipenda, naomba basi nisikilize. Na yule mwanaume alikuwa akinikaribia kuanzia harufu yake, ile joto lake, kila kitu naona kama nipo na Dickson.
Mm. Yaani wewe uko hoi.
Mhm.
Mm.
Na kwa sikumbuki la mtume, sikumbuki la shehe, sikumbuki la yule mzehe, sikumbuki la wapi.
Mm. Unaona umejipata.
Akili ehe, yaani kuna ulimwengu fulani hivi naona, yaani ile huba ile bahari ya huba najiona mwenyewe nahoga mie, najikocha naogelea.
Mm. Mhm.
Akaniambia si ubaki mpenzi wangu, utasumbuana. Ndio kwanza mwaka mpya utakiofurahi.
Mm.
Mimi siendi kokote, nitakaa na wewe hospitalini mpaka utoke.
Mm.
Kama unaona labda sisi tunaenda kusherehekea utabaki hospitali, nitabaki na wewe. Nikamwambia mpenzi, wewe usijali kuhusiana na mimi.
Mm.
Nipeleke na utanirudisha hapa peke yangu. Akaniambia sikuachi, mguu wako mguu wangu. Nikamwambia ni mimi nilipania mwaka mpya utapofika, lunch tunaenda kula sehemu nyingine, dina tunaenda kula sehemu nyingine.
Mm.
Nataka tufungue mwaka upya. Huu mwaka uliopita umekuwa na maswaibu, mitihani, na ndio kumbuka mwaka ambao tumeisha zika watu wangapi? Nimemzika mwanangu, nimemzika mwanaume wangu, nimemzika na mama ndani ya muda mfupi tu. Nikamwambia jamani, huu mwaka tuacheni uende. Mimi hata kama naumwa vipi siwezi nikalala kitandani.
Mm. Maskini ya Mungu hajui yeye ndio chanzo cha hayo yote.
Hajui yeye kama ndio chanzo cha yote, hajui chochote.
Mm. Mhm.
Kweli bwana, tukatoka pale, nikawa nimetoka nimeingia kwenye gari, akaniambia tuondoke wapi? Tuondoke nyumbani. Mimi nikasema labda huwezi jua, labda ili tumbo linaniuma hivi kwa sababu ana wasiwasi, labda nitafanyaje, nitavunja masharti.
Mm.
Nikaambia nyumbani hata siendi, twendeni hoteli fulani.
Mm.
Akasema mama, hivi ndio tunaenda hivi kweli, tunaenda hivi, hujabeba kama nilivyokuambia, nywele ndio zilipopo zinaotaota, yani zipo kama nywele za mwanafunzi.
Mm. Okay, low cut.
Mhm.
Mm.
Ndo nimepaka tena nini viblichi tena na funika funika na vile msiba na vile tumeenda kumzika mama hivyo.
Mm. Mm.
Mwanangu ananiambia mama, hatuwezi kwenda na wewe hivyo kama umetoka sokoni.
Mhm.
Twende nyumbani tu badilishe uvae nguo nyingine. Mimi naona nikienda nyumbani wananichelewesha, safari inazidi kurefuka, mimi nataka niende pale jambo langu litokee, niendelee na maisha yangu.
Na muda ulikuwa unazidi kusogea.
Na muda unazidi kwenda, alafu najiuliza kama tumbo likija likinizidi mimi nikirudisha hospitali, ule mtihani mimi nitaufanya vipi?
Na kwa wakati huo ulikuwa uko katika hali gani ya maumivu ya tumbo?
Maumivu yalikuwepo, yani nilikuwepo nachoka, kwa sababu ya kutapika sana na kuharisha, lakini tumbo lilikuwa kidogo linavumilika.
Mhm. Okay.
Yaani yale mama nini, kwa sababu kwanza nilikuwa toka nilivyoanza kulala wadude mimi choo sikupata.
Okay.
Kwa hiyo ile nilivyokuja kuharisha na kutapika nikawa nasikia afueni, lakini nasikia yani kinywani mate yamejaa, yani nasikia sina nguvu.
Ni sio kitu kidogo, sio kitu kidogo kula vitu kama hivyo vya ajabu vyenye mausaa, madamu, mauchafu ya vidonda.
Basi nilikuwa Mhm.
Mm.
Umeona mambo alivyokuwa.
Mm.
Basi nikaona hapa mimi nikienda mpaka nyumbani huko nikaja nikazidiwa sana, nisipoendelea si ndo nitaambiwa lile kinyesi mimi saa hizi.
Maana mambo yatazidi kuwa makubwa.
Mambo atazidi kuwa makubwa. Basi nilivyoenda vile yule mwanangu akapaki barabarani, yani akapaki kwenye duka. Alafu sasa nakuwa ni kipindi ambacho maduka mengi hata hayafunguliwi siku za sikukuu hivyo, unajua eh.
Mm.
Sasa tukafika sehemu fulani hivi kwenye duka akaingia.
Mm.
Alivyoingia akachukua kigauni.
Mhm.
Alipochukua kile kigauni akanambia mama, hebu vaa hiki kigauni kama kinakuenea. Nikakivaa, mwanangu akasema akakipenda. Yule wa kike naye akaingia kuoga pale, kuna sehemu ya kuoga, akachukua nguo yeye mwenyewe akawa amebadilisha pale hivyo.
Mm.
Na nywele zangu zilikuwa sio mbaya, wakanipitisha saluni kidogo nikatengeneza nikakaa sawa, ndio tukaelekea kwenye ile hoteli sasa.
Aha.
Kumbuka yule binti ananipa mia adhabu, alishanipa ishara za kumuita. Nikitaka kumuita kuona na kuongea naye chochote, alishanipa ishara namna ya kumuita.
Okay, mbinu zote unazifahamu.
Mhm.
Mm.
Maanake mimi nikishafika pale tukio litafanyaje? Litatokea. Umeona? Nitamuita atanipa maelekezo. Basi tukafika pale hotelini, ilikuwa imefika kama saa 8. Hasa hiyo sehemu ilikuwepo ni kuna hizi nini? Kuna sehemu hizi za watu wazima kukaa kama hivyo, sijui baa, kuna nini sehemu ya kula, kuna sehemu ya mabembe ya watoto. Si unajua hizi sehemu nzuri nzuri. Basi tukawa tumefika pale tumeagiza chakula. Kumbuka mimi sijisikii kula, nikamwambia nyie agizeni chakula mle, mimi sijisikii chochote. Ningepata kitu kama chai hivi, chai ya viungo ile chai, au ningepata uji mwepesi ndo nile kwenye tumbo langu. Yule mwanangu akananiambia, mama, mimi siwezi nikala hapo minyama, wewe unakula uji sio unakula chai. Tunaagiza chakula tunakula wote. Nikamwambia mimi nitakula kwa huyo wa kike, nitakula na kwa huyo wa kiume, ila mimi sitaki kabisa mniagizie chakula, sitaki hata kukiona. Tukawa tumekaa pale, basi watoto wapo busy, wengine wapo kwenye swimming pool, wengine wapo kwenye bembea, watu wazima wana mahangaiko yao, sijui huku kuna kule. Yaani siku imefana, lakini ile siku naona yani ilikuwa special sana kwa ajili ya watoto. Basi watu wamekula pale kama hivyo, mtoto wangu akinywa pombe anakunywa, huyu wa kike akawa ameagiziwa juisi, mimi nimekaa pale nasikilizia, nikafanya ile ishara, yule akawa amekuja. Sasa mimi namuona lakini wao hawamuoni. Nikamwambia yule binti yangu naenda uani, akaniambia "Hey, mama, ulivyolegea hivyo unaenda uani, uende peke yako nakupeleka." Akaniambia, mimi nikamwambia sawa nipeleke. Mimi sinajua nitamwacha mlangoni, mimi nitaingia humu ndani.
Walikuwa wanakujali sana watoto wako.
Yeye alikuwa ananijali, alafu na kitu kingine si walishajua kwamba hamna mtu mwingine ambaye amebaki naye, mama yao ndo kama hivyo haeleweki, hawapi msaada wowote, baba yao ndo kama hivyo kashapotea. Kwa hiyo wakawa na matumaini makubwa sana kama mtu tuliobakiwa naye wa mwisho anaweza sisi kuishi na sisi ni anti.
Na pesa.
Umeona? Ehe. Basi akanisindikiza kweli mpaka pale mlangoni. Tulipofika mlangoni nikamwambia hapa patosha. Utaingia na mimi mpaka madiwatoni jamani, ndani kabisa. Baba mimi wa kike mimi ukianguka, nikamwambia mimi sianguke najiweza. Nikaingia pale. Umeona, nikafanya ile ishara, yule akaja. Nikamwambia hebu tushafika sehemu ya tukio. Mimi tumbo linaniuma, nataka kwenda kupumzika. Kwa kama kuna chochote tunatakiwa tukifanye na hiyo ndio muda muafaka. Akamwambia basi sawa, nakupa karatasi hapo utaisoma. Huyo mtu utakayemwona wewe unamtaka utaisoma, jambo litatokea. Ile ajali ikishatokea pale, wewe utanyanyuka, utafanyaje? Utaondoka. Nikamwitikia sawa, umeona? Akanipa karatasi tumeandikwa maandishi ambayo nikiwa kwenye hali ya kawaida yale maandishi nilikuwa siwezi kuyasoma. Kwa sababu kama madrasa nilisoma madrasa, lakini ile lugha sio lugha ambayo mimi nimesomea madrasa.
Yaani sio Kiarabu. Okay.
Umeona? Nikafika pale sasa, kila ninayemwangalia namuonea huruma. Unaona ambavyo wazazi wao wanafurahi, watoto wa umri zote, yani watoto mpaka wengine wa miaka 15 kushuka, si unajua? Yaani swimming pool zimejaza, yani kwenye mabembea kumejaza.
Na ni sehemu ya kishua kidogo expensive.
Yaani watu wapo. Nini?
Sehemu hiyo ni expensive kidogo ya kishua.
Yeah, ni expensive kabisa, ni sehemu ambako ni nzuri expensive, na ndio yani zile sehemu hote mtu anakuambia twende sehemu fulani, nampeleka mwanangu sehemu fulani akafurahi. Ndio hizo zilikuwa kule kule Masaki. Basi tulivyokaa sasa, kila ninayemwangalia nawaza si mzazi wake atakuwa hapa kila hivi, nikasema sio kweli, ngoja mimi niende kwa watu wazima. Hawa watoto mbona kama jamani hawana baya hawa.
Okay. Ulikuwa na karoho kautu kidogo.
Yaani kwa na karoho fulani hivi, yani kila ninapoangalia wanavyofurahi watoto, wanavyofanyaje, wako kwenye simu wanafanya, nikasema ngoja nikakae kwa watu wazima. Nikamwambia mwanangu nyanyuka, twende tuingie mle baa. Mama mbona unahamahama hapa, ndo unakaa vizuri tunafurahi. Huko baa mikelele na hiyo hali yako utakavyo. Nikamwambia twendeni. Basi tukatoka pale tukaingia kwenye sehemu ambako kwa watu wazima sasa.
Watoto hawajui kama una mission.
Hawajui. Wenyewe wanaona tu bana mama mwaka kaupania kwa sababu mwaka si ulikuwa mzito wa nyuma.
Okay.
Kwa hiyo wanajua tu nataka nijispoil, nifurahie basi mambo mengine yaendelee, lakini wala hata sio hivyo, mimi na yangu mazito na yangu
makubwa.
Makubwa haya yamenifika hivyo, sielewi ninachokifanya.
Basi mambo ya kwenda kule kwa watu wazima, tunaona wengine wanaogoga, alafu kwa watu wazima kulikuwa kujachangamka sana.
Mhm.
Watu wapo lakini sio kivile.
Mm.
Basi nikawa naona watu wapo wapo, nikasema nikisema namwangalia kila mtu usoni, ili jambo linanishinda.
Mhm.
Nikisema kila mtu nimwangalie nimtafakari huyu katokea wapi, amna. Nikafumba macho nikasema ah, jamani, hii mitihani. Lakini kama tu mamangu mwenyewe, mamangu mi kipenzi changu cha roho yangu, sikuesteti kufanya lile jambo.
Mm.
Hapa nikimwangalia kila mtu hapa watanikwamisha, swala langu takuwa litokei, mambo yangu atakuwa mazito.
Mm.
Nikasema family
Family life.
family, ili walo naliwe mbele huko atafahamika.
Aha.
Nikaanza kusoma, yani nasoma kirohoroho, nimetulia kiasi kwamba hata mtu anavyonisemesha simsikii.
Umeconcentrate yani.
Yaani nimeconcentrate, nimeshika kile kikaratasi na kisoma. Sasa yule mtoto wangu wa kiume akafikiria kule uwani nilikoenda kuna mtu kaniandikia namba.
Mm.
Sijui ushamfahamu unachokiongea.
Yeah, amekiona kikaratasi jinsi vyokishika.
Eh, na amesema kile karatasi. Sasa kwa haraka haraka akajua labda kuna mtu mimi kansogezea au kamtuma mhudumu mpelekee yule anti pale.
Mm.
Sasa kumbuka yule kuna kitu kingine tayari kishamuingia na wivu, ile karatasi akaikwapua.
Ameleta mapenzi.
Ehe, anaweza mapenzi ya karatasi alivyoikwapua ikakatika katikati.
Mhm.
Umeona ilivyo katika kati kati, manake kuna maandishi amefanyaje, amekatika. Sasa na alivyoivuta ile karatasi ya kutaka kuisoma kujua ni nini, akili yake ilimtuma kabisa, huyu ni mtu kamtuma ile fahali pale ampelekee fulani namba wawasiliane.
Mm.
Ile karatasi akaichana chana,
Yani ajui kama yuko kwenye hatari sana.
hajui kama ipo kwenye hatari kiasi gani, na mimi ananitafutia matatizo gani ile karatasi. Amini usiamini, ile hafu tunafumba hivi, karatasi imechanwa chanwa.
Mm. Mhm.
Hey, nikamwambia wewe umechana ile karatasi, akaniambia kwa nini nini?
Mm.
Sasa alipokuwa anaanza kupata ile hasira ile hakika anajiuliza kwa nini mna shida gani?
Mm.
Aka anasema ni sisi tupo na wewe kweli, mtu anatuma namba aone kama upo na watoto zako.
Mm.
Ah, mambo ya kipumbavu bwana mama, mimi sitaki.
Mhm.
Mimi nikanyanyuka pale kwa hasira, yani hata lile tumbo sikulisikia tena kwa jinsi ambavyo alivyonivuruga kichwani kuchana ile karatasi.
Ukaona mambo yameparanganyika tena, nini kitatokea?
Eh, naona vile mambo kama anaparanganyika mtu huyu huyu.
Mhm.
Yaani kama atakaniharibie tena balaa lingine linipate mimi.
Alikusababishia ule usaa na sasa hivi tena amechana karatasi.
Mhm.
Mhm.
Basi nikafanya ishara nimuite yule binti, hakuja hivyo,
Mhm.
hakutokea. Hiyo saa hizo tunapoongea saa 10 kasoro,
Mhm.
saa 10 imeisha, saa 11.
Mhm.
Sasa nilivyocharuka kichwani, mbona njaa nilisikia vizuri, njaa nilisikia vizuri, nikaagizia nyama choma na ndizi na kachumbari.
Mm.
Nikala pale nikashiba, nikamwambia jamani, nileteni pombe fulani.
Mm.
Mama, watu wewe unarudi hospitali. Nikamwambia nimesema nipeni pale. Sasa ndo nikawabadilishia sura, ile sura ya kama unavyoiona ile alochorwa kwenye shilingi yule, na ndo niliwapa sura ile.
Mm.
Yaani mtu anakwambia, yaani sura yake kama ipo kwenye shilingi 100 au shilingi 200, ndo sura ile niliwawekea.
Haieleweki.
Eh?
Sura ya kikauzo.
Mhm.
Mm.
Nikamwambia naombeni nileteni kitu fulani, akaniletea. Kila ninavyomuita yule haji,
Mhm.
kila ninavyomuita yule haji. Imefika saa 12 naenda saa 1, nikamwambia tuameni, twende sehemu fulani.
Mm.
Mama wewe ushalewa, ukilewa mtata mama unakuwa Firauni, ushalewa hivyo.
Mm.
Nikamwambia ehe, na nishalewa kweli, nipelekeni. Kama umechoka kuendesha shuka kwenye hiyo siti nikae mimi.
Mhm.
Alafu kumbuka mimi nimekunywa pombe na ndege za mwaka mpya, mwanangu kanywa kidogo. Yaani mwanangu ile chupa ilivyoletwa pale ya pombe kanywa kidogo ili mimi nisinywe nyingi.
Mm.
Lakini naye kidogo kichwa chake kimefanyaje, kimechangamka.
Mm.
Basi tena pale he, twende tuko njiani tuendelea na safari, tuko njiani tuendelea na safari, naanza kuona mauzauza. Kumbuka kuna hali fulani hivi ya pombe, kuna hali ya kuchanganyikiwa, alafu kuna hizo hizo nini nini walizoniwekea changanya na bado yani nilikopo niko vibaya. Tukafika ile sehemu nyingine,
Mm.
tukakuta mwaka mpya huko ndo umefana, watu wanaenda kula dina vibaya vibaya, si unajua mambo ya mwaka mpya.
Mm. Kumewaka.
Eh, kumewaka yani kina happen, watu wanakwambia kina happen, mambo yanakuwa mazuri.
Mm.
Nikafika pale tukakaa, nikamuita yule, nikamwona yupo kwa mbali kama kule kama kwenye kiti.
Mm.
Maanake mimi ninyanyuke nikafanyaje, nikaongee na sasa. Mimi nilivyokuwepo namwangalia vile na mwanangu akawa ananiangalia, akaniambia, kwani ule dada unamfahamu? Nikamwambia simfahamu. Akaniambia ngoja nikaongee naye. Nikamwambia sasa unaenda kuongea naye nini, unamjua?